Lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Nestori Livangala kutoka Tabora. Nordin Isa Chona mara baada ya mechi kadhaa kutoonekana katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Leo Mutani Dauli Tanzania ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Patrick Odhiambo, kocha kutoka kule nchini Kenya. Melis Medo, kocha mkuu wa Dodoma Jiji, kwa jasho na damu kupata matokeo katika mchezo huu. Naam, karibu sana katika dimba hili la Sokoine jijini Mbeya. Ni Tanzania Prisons dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Anaambia sogeni zaidi alipo Hussein Abel. Weka pira moja mrefu huku, unajibiwa unarudi ulipotoka. Haya, inawezekana ni miongoni mwa nafasi kwa Tanzania Prisons. Inawekwa mpira pale ndani, nafasi, mpira unakataa, unaingia ndani ya kamba. Bao la kwanza kwa Tanzania Prisons, bao la jihadi sana, wanafunga Zabona, anauweka mpira ndani ya kamba Zabona Hamis akiwatanguliza Tanzania Prisons dakika 2 tu. Zabona wanatanguliza Tanzania Prisons. Mlinda mlango Aroni Ali Kalambo, tafsiri yake ni kwamba mpira ulikuwa na ambambana unatoka tu salama kwenda nje. Samson Mwaituka, Joshua Nyatini, Jeremia Juma anakwenda kucheza ule mpira unakwenda nje. Weka mpira tena huko, nafasi nyingine na achia shuti ile mpira unakwenda nje. Emmanuel Joseph Martin, Emma anaiweka tena ndani, lakini akamata mlinda mlango Zabona Hamis anajaribu kupita nao, piga shuti ambalo cheza mpira anagonga tambaa panya ule, goal kick. Boli imekubali sana kwake Hussein Malima Makame. Nordini Sachona amenusurika kadi ya njano. Habib Saif nyanyua mpira juu juu, sasa unajibiwa kichwa, anarudishwa nafasi kwa Dodoma. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa. Weka katika njia nzuri sasa Prisons katika lango la Dodoma. Nafasi ya kichwa na mpira unakwenda nje. Alikuwa mwenyewe tu. Alitulia Oscar Paul akamwangalia kwa Joshua. Wanaondoka sasa Prisons. Oscar Paul, mpira kuelekezwa Dodoma. Haya, kwa maelekezo pia anatolewa, anajaribu kuingia nao vyema kweli kweli Zabona, lakini kona, mpira kona sasa unawekwa ndani huku, cheza mpira unaondosha huku, foul kuelekezwa Prisons. Ziga weka mpira moja juu juu, sasa nafasi inachezwa ile Hussein Abel. Tanzania Prisons supporters wakiwa wao mwanzo mwisho, uwanja upo juu, piga shuti mbali kule, lakini mpira unakwenda nje. Anaambia nyanyuka, hakuna foul hapo, anajaribu kucheza sasa, mwamuzi anasema ni foul. Haya, katika njia Oscar Paul atafanya nini? Piga shuti lakini akamata goalkeeper Jeremia Juma. Katika njia sasa atafanya nini? Hiyo hapo akamata goalkeeper Zabona Hamis. Cheza sasa Jeremia Juma. Inawekwa pira pira kwenda nje. Alichagua vizuri lakini mpira ukawa na kasi. Dakika 3 zile ambazo zimeongezwa ndio hivyo zinakimbia kimbia. Foul tena. Wachezaji wote wawili wako hapo chini. Zidane Ali Soberi kwa upande wa Dodoma, lakini Salom Kimenya kwa upande wa Tanzania Prisons. Filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko inaashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza Zimemalizika katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Half time, Tanzania Prisons 1, Dodoma Jiji 0. Mwamuzi Ramadhani Kayoko tayari kabisa kuweka saa yake vyema kuanza tena safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Jaribu kusogea tena walipo Dodoma Jiji. Zabona kaupoteza mwenyewe Zabona kirahisi tu, kauchukua tena Zabona, bado zige zige ya Prisons, watu wanaanua pale pale, piga tena shuti ile, lakini mpira unakwenda nje. Oscar Paul sasa katika njia, umefika kwa mpira unatolewa nje. Samson Baraka Mbangula Koplo anakwenda kuchukua nafasi ya Joshua Nyatini. Weka mpira moja ndani, kona ile anagongwa kichwa. Jumanne Alfadhili kwa Kimenya tena kwa Jumanne. Jaribu kuweka moja ndani huku, lakini imekuwa kasi. Wenzake na kuwakumbusha wasimame wapi. Weka mpira moja ndani sasa, unacheza unaondoshwa ule. Weka tena maji ndani huku, unagongwa kichwa. Anaambiwa uko mzeni. Hao ndio Dodoma Jiji. Mabadiliko wanafanya, Salmini Dihoza anakwenda kwenye bench. Kwa upande wa Dodoma. Cheza mpira moja sasa, nafasi kwa Tanzania Prisons. Poteza nafasi ya wazi sana kuandika bao la pili. Nyingi ndio dakika zake hizi. Benjamin Asukile. Haya. Weka mpira moja mzuri kuna kwenda unacheza. Christian Ziga. Nafasi sasa. Kama atamlinda mlango Hussein Abel. Area la ngwama kuliko fedhea. Alikuwa anakwenda Christian Ziga. Akakutana kule Nurdin Chona na Hassan Omari. Benchi la Dodoma. Bao la mapema. Lakini kwa upande wa Prisons, Patrick Odhiambo kaiweka katika njia, imepita vizuri sasa, wameachiana. Hiyo hapo, cheza goli ndani ya kamba, bao la pili. Bao la pili kwa Tanzania Prisons. Mabao mawili kwa Tanzania Prisons. Aliyepiga ukuta mpira umeingia ndani ya kamba tu. Dodoma Jiji. Foul. Hari Kinkosi weka mpira moja ndani, akamata mlinda mlango Hussein Abel. Justin Omari, Paul Peter Kasunda miongoni mwa nafasi kwa Dodoma, anababatiza ule mpira unakwenda nje, unaambaamba kona. Weka kona moja ndani huko, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Lakini pia kwa Tanzania Prisons kuna mchezaji yuko chini. Tazama kona ya Paul Peter, alikwenda kusukuma ile, ni Samson Baraka Mbangula Koplo. Wachezaji wawili walikwenda alipo James Richard. Kwa tafsiri ya mwamuzi Ramadhani Kayoko kwamba ametendewa sivyo. Haya, bwana Hamisi Bakari inakataa kuingia, inakataa kuingia ile, na mpira umemalizika. Penalty ya bwana Hamisi Bakari Kibacha inakwenda kula mtambao panya na wanakosa bao kufutia machozi Dodoma Jiji. Tazama, alipiga kwa ghadhabu kweli kweli, ikaenda kukataa ile. Walikuwa nami kwa dakika zote 90 kwa matangazo mubashara Ulama Itam Kidedea full time. Tanzania Prisons 2, Dodoma Jiji 0. Hadi wakati mwingine.